Milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nakujutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. E Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Twakusifu, twakuhimidi, twakushukuru kwa ajili ya
Jirani yako amefurahi kweli? Mwambie jirani yako nimefurahi kukuona. Mwambie jirani yako nimefurahi kukuona. Kweli nimefurahi. Nimefurahi. Kweli nimefurahi. Nimefurahi. Jamani nimefurahi. Nimefurahi. Mwambie jirani yako nimefurahi kukuona.
Tunamuona Mungu sana. Kwa hiyo mtu akiwa hapa anaweza akafikiri tuko hapa kwa miaka miwili. Hapana, ni miezi minne tu ndio tunajiandaa kufunga mwezi wa 5. Kwa hiyo shughuli iliyofanyika hapa sio ndogo. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba hayo yaliyoko mbele tunayaweza katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Adui yetu mkubwa ni shetani. Tutamwangusha liwe jua iwe mvua. Akitokea usiku tunaye, akitokea mchana tunaye, akiwahi asubuhi tunaye, akija jioni tunaye. Kwa sababu Mungu wetu hasinzii wala halali. Bwana Yesu asifiwe.
Jina yangu naitwa Mchungaji Abel Ibrahimu hapa wa kanisa la Evangelistic of Intro International Life Tanzania, na tumepata nafasi ya kuwa na ibada nzuri siku ya leo, na mimi ndiye niliyekuwa mchungaji wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki pale parish ya Rwanda, na sasa tuko hapa usharika wa Nyibuko chini ya kanisa la Evangelistic Church, na tuna ibada hapa za kila siku saa 12 asubuhi na saa 12 jioni, na pia tunakuwa na ibada za kawaida za Jumapili kuanzia saa 1:30. Na tunamshukuru Mungu, mwitikio wa watu ni mzuri. Tuna Wakristo takribani 300 ambao tumewarejista kwenye bahasha zetu na kwenye vitabu vyetu 300, lakini pia tuna watoto ambao tunaabudu nao hapa, watoto wasiopungua 84 ambao tuko nao kwa kila Jumapili. Na tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupokea wageni mbalimbali wanaoungana nasi katika kumtumikia Mungu. Na sisi ni Waluteri, bado tunabaki kuwa Waluteri tunaofanya kazi, tunaohudumu kwa vibali vya serikali.
na tunaofanya kazi na wenzetu wa madhehebu mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kwa kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwamba leo tumekuwa na ibada nzuri na somo tumekuwa nalo linalozungumzia habari ya utoaji wa sadaka. Sadaka ni mlango muhimu sana wa mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, na somo letu limezungumzia habari ya kutoa kwa kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu, kitu ambacho ni kila mmoja Roho Mtakatifu anamsemesha kitu cha kutoa na kukiachilia ili kuimarisha uhusiano wake na Mungu. Na limekuwa somo la baraka sana kwetu na tunamwamini Mungu. Baada ya somo hili kuna matunda mazuri yanaenda kutokea kwa kila mmoja mmoja kuimarisha uhusiano wake na Mungu. Na neema ya Mungu bado ipo, tunawakaribisha.